Hii ni AyoTV magazeti kwa siku ya Jumatano Agosti 2, 2017 ambapo tunakutana tena hapa AyoTV na millardayo.com kwa ajili ya uchambuzi wa habari za magazeti. Na kwa siku ya leo tutaziangalia habari mbalimbali ambazo zimeandikwa kupitia magazeti ya Tanzania. Mimi ni Alice Tupo na wakaribisha sana. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo kupitia ukurasa wa mbele kuna habari kubwa kabisa ambayo imepewa kipaumbele inayosema mambo manane yatakayotikisa kikao cha Barrick na serikali. Miongoni mwa mambo hayo ni kiasi cha kodi ya shilingi trilioni 424 ambacho kimekadiriwa na TRA na Acacia. Lakini pia jambo jingine ni maslahi ya pande zote mbili, kwani ni vigumu kwa Acacia kufunga migodi na pia ni serikali inataka mapato stahiki. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili inasema baada ya siku 160 tangu usafirishaji wa mchanga wa madini ulipozuiwa na baadaye kuundwa kwa kamati mbili na Rais John Magufuli kuchunguza biashara hiyo nchini, hatimaye mazungumzo kati ya pande mbili yameanza. Mazungumzo kati ya serikali na kampuni ya Barrick Gold yameanza huku Watanzania wakisubiri kwa hamu kujua hatima yake, na licha ya kwamba hakuna upande ambao umesema kitakachojadiliwa, kuna hoja muhimu 8 ambazo zinaweza kuibuka na kuchukua nafasi kubwa katika mazungumzo hayo. Na hoja hizo 8 zimeorodheshwa hapa kuwa: moja, ripoti za kamati; 2, mkaguzi huru; 3, kodi ya shilingi trilioni 424, lakini 4, usafirishaji makanikia; 5, mikataba madini; 6, mikataba ya kimataifa; 7, maslahi ya pande zote na 8, nafasi ya kesha. Na hayo ni mambo manane ambayo yameandikwa kupitia ukurasa huu wa 4 na yameandikwa kwa kirefu zaidi. Unaweza kupata nakala ya gazeti la Mwananchi na ukaendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Lakini pia habari nyingine kubwa ambayo imeandikwa kupitia ukurasa huu wa pili wa gazeti la Mwananchi inasema habari hiyo inasema siri ya madiwani 13 wa Chadema kuhamia CCM. Habari hii inapatikana kupitia ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi ambapo inasema Chadema ilikuwa na taarifa ya baadhi ya madiwani wanaofikia 15 kushawishiwa kuhamia CCM, lakini mpango huu ulizimwa na chama hicho. Mbali na mkoa wa Kilimanjaro, taarifa kutoka ndani ya Chadema zinadai kuwa kumekuwepo na mpango wa ushawishi mkubwa ili madiwani zaidi ya mkoani Arusha nao wahamie CCM, na tayari madiwani 9 katika majimbo ya Arumeru Mashariki, Arusha mjini, Monduli na Ngorongoro wamehamia CCM, wakati mkoa wa Kilimanjaro ni madiwani 3 kutoka jimbo la Hai. Sababu iliyotolewa na madiwani wanaoamua kuondoka Chadema ni moja tu, kuwa ni kumuunga mkono Rais John Magufuli, ingawa Chadema inadai kuwa ni kutokana na ushawishi. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi kupitia ukurasa huu wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia habari nyingine ambayo tunaichambua kwa ndani zaidi inasema serikali yaijibu Chadema, na habari hii inapatikana kupitia ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwananchi ambapo anasema serikali imemjibu Freeman Mbowe kuhusu madai ya hali mbaya ya uchumi nchini, huku ikisema uchumi wa taifa umeendelea kuimarika na si kama mwenyekiti huyo Chadema anavyodai. Akitumia takwimu mbalimbali za kitaifa na kimataifa, Dr. Abbas alitaja mambo mbalimbali ambayo serikali ya awamu ya 5 imeyafanya, ikiwemo kuongeza kiwango cha ukusanyaji wa mapato na kudhibiti mianya ya ukwepaji kodi, rushwa na utoaji wa elimu bure, lakini pia kuna afya na uhuru wa habari. Ni zote hiyo ambazo zinapatikana kupitia ukurasa huu wa pili na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine ambazo zinapatikana kupitia ukurasa ambao zinasema mauaji mkurugenzi Kenya, FBI Scotland Yard waitwa. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa 8. Lakini pia watakao opisha bomba la mafuta waanza kulipwa, ni habari hiyo ambayo imeandikwa kupitia ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Pia kuna habari inasema bomoa bomoa ya ikumba nyumba shilingi bilioni 1. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kupitia ukurasa wa 3. Lakini pia mkemia asema mkojo wa Wema ulibainika kuwa na bangi, ni habari ambayo imeandikwa kupitia ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mwananchi. Likizo uzazi kwa kina baba ipo hatarini, ni habari ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa 3. Lakini pia waliofukuzwa CUF kuanza kutetea ubunge wao leo. Habari hizi zote zimeandikwa kupitia ukurasa wa gazeti la Mwananchi na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Nipashe Mwanga Jamii kwa siku ya leo pia kupitia ukurasa wa mbele habari kubwa nasema Chadema yalipuka, na habari hii inapatikana kupitia ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Nipashe ambapo inasema Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema kinajipanga kwenda Mahakama Kuu kudai haki ya mikutano iliyopigwa marufuku kwa agizo la Rais John Magufuli. Aidha, chama hicho kimesisitiza kuwa mikutano ya siasa ni halali kikatiba. Na akizungumza na gazeti la Nipashe juzi mara baada ya kumalizika kwa mkutano wa chama hicho na wanahabari jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe alisema mikutano ni haki ya msingi ambayo lazima waitafute. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu zaidi kupitia ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe. Lakini pia Kuna habari inasema utata kutoweka kigogo aliyekaa ofisi ya CCM. Habari hii pia inapatikana kupitia ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe, ambapo nasema mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Kibondo mkoa wa Kigoma Simon Kanguye ametoweka katika mazingira kutatanisha tangu Julai 20 mwaka huu alipokaa kwa mara ya mwisho kwenye ofisi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma Ferdinand Mtui alisema jana kuwa kwa mara ya mwisho mwenyekiti huyo alikaa katika ofisi ya CCM wilaya Kibondo na watu watatu wengine katika maandalizi ya kwenda kumpokea naibu katibu mkuu wa UVCCM Taifa. Kamanda Mtui alisema taarifa za mwisho za Kanguye zilitolewa na watu mbalimbali akiwemo Yohana Karobandiki ambaye ni mjumbe wa UVCCM wilaya hiyo. Habari hii imeandikwa kwa kirefu zaidi na unaweza kupata taarifa yake kwa undani zaidi kwa kupata nakala ya gazeti hili la Nipashe. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe kuna habari inasema mkojo wa Wema Sepetu wazua ubishani kotini, ambapo shahidi wa kwanza mkemia Elias Mulima mwenye umri wa miaka 40 katika kesi inayomkabili Wema Sepetu na wenzake amedai mahakamani kuwa mshtakiwa huyo alifikishwa ofisini kwake akiwa chini ya ulinzi na askari polisi, na baada ya kutoa sampuli ya mkojo wake vipimo vilionyesha ni mtumiaji wa bangi. Hatua hiyo ilizua mabishano ya kisheria na baadaye aidha shahidi huyo alidai alipokea sampuli ya majani na baada ya kufanya vipimo alibaini kuwa ni dawa za kulevya aina ya bangi. Shahidi huyo alitoa ushahidi wake mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa kirefu zaidi kupitia ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine zinasema unyonyeshaji ka moto kwa waajiri. Habari hii inapatikana kupitia ukurasa 5, lakini pia 30,000 za haribu kibarua TAKUKURU ni habari ambayo imeandikwa kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini pia wananchi wapumua mafuta ya kishuka. Habari hii imeandikwa kupitia ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Zote habari hizi unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi kupitia kurasa za ndani mwa gazeti hili la Nipashe. Tuna gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu pia kwa siku ya leo, ambapo kupitia ukurasa wa mbele limeandika makombora ya Mbowe yaitikisa serikali, yasema hali ya uchumi ni shwari, Chadema apigilia msumari. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini pia hatima ya wabunge waliotimuliwa kafu leo, habari hii inaendelea kupitia ukurasa wa 5. Bei ya kivuko Kigamboni kupanda ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 3. Petrol diesel za shuka bei, lakini pia wakili wa Wema mkemia wavutana mahakamani. Zote ni habari hizo ambazo zimeandikwa kupitia ukurasa wa gazeti hili la Tanzania Daima na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tuna gazeti la Raia Mwema pia kwa siku ya leo Jumatano, ambapo kupitia ukurasa wa mbele limeandika mtego mpya kwa upinzani, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa pili. Wa mtuhumu Rais Magufuli, habari hii inapatikana kupitia ukurasa 3. Lakini pia nani huyu Fatma Karume, ni habari hiyo pia ambayo unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa 21 gazeti hili la Raia Mwema, na habari nyingine nyingi nyingi ambazo zinapatikana kupitia ukurasa huu wa mbele na katika kurasa za ndani mwa gazeti la Raia Mwema unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi kwa kupata nakala yako ya gazeti hili la Raia Mwema. Tuna gazeti la Mtanzania Afrika Kinifu pia kwa siku ya leo, ambapo kupitia ukurasa wa mbele limeandika wanakotoka wajumbe wa TZ timu ya makinikia ni kwenye maeneo 10 nyeti, hoja deni la trilioni 424, lakini pia kuongeza mrabaha wa dhahabu kutikisa. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa gazeti hili la Mtanzania. Kipimo mkojo wa Wema chazua mvutano kotini ni habari nyingine hiyo pia ambayo unaweza kuendelea kuisoma kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Serikali yasema uchumi wa nchi unakuwa kwa kasi ni habari hiyo nyingine pia ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mtanzania. Tunamalizia na habari nyingine ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa mbele wa gazeti la Mtanzania, lakini habari hii inaendelea kupitia ukurasa pili unasema Nagu asema sikukamatwa nilihojiwa na polisi. Habari hizi zote zimeandikwa kupitia gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Uhuru kweli daima limeandika petroli ya shuka. Habari hii inapatikana kupitia ukurasa wa 4. Wawekezaji longolongo kudhibitiwa ni habari pia ambayo imeandikwa kupitia ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Dawasco sasa yaenda kimataifa ni habari nyingine hiyo pia, lakini pia serikali yasema tuache siasa tuchape kazi. Mkemia asema mkojo wa Wema Sepetu ulikutwa na bangi. Ni habari zote hizo ambazo zinapatikana kupitia ukurasa wa gazeti la Uhuru na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tunamalizia na gazeti la Habari Leo kwa siku ya leo Jumatano, ambapo kwa siku ya leo limeandika Tanzania yaongoza ukuaji uchumi EAC. Tanzania bado inaongoza kwa uchumi imara unaokua kwa asilimia 7.2, Kenya asilimia 6.4, Rwanda asilimia 6 na Uganda asilimia 5. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini pia ada ya Magari yazidisha wingi wa mafuta ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa pili. La saba waanza kuondolewa serikalini, lakini pia wanakwaya afa baada ya kutoa sadaka ni habari ambayo inaendelea kupitia ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Habari Leo. Kuna habari ya michezo pia kwa siku ya leo inasema Simba kumfuata Niyonzima Rwanda. Habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi kupitia kurasa za ndani mwa gazeti hili la Habari Leo. Magazeti ya udaku kwa siku ya leo tukiangalia kwa ndani zaidi, tuna gazeti la Sani pamoja na gazeti la Risasi, ambapo gazeti la Sani kupitia ukurasa wake mbele kuna story nyingi tu za mastaa mbalimbali, lakini pia katika ukurasa wake wa nyuma kuna habari tu nyingi, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa kupata nakala ya gazeti hili la Sani. Gazeti la Risasi vile vile kupitia ukurasa wake mbele kuna habari tu nyingi, mojawapo ikiwa Masepetu kupimwa mkojo na nyingine nyingi tu za mastaa, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kupitia kurasa za ndani mwa gazeti hili la Risasi. Kupitia kurasa kwa nyuma pia kuna habari nyingi, na hizi habari zote unaweza kuzisoma na kuzipata kwa kupata nakala ya gazeti hili la Risasi. Tunamalizia na magazeti ya michezo pia kwa siku ya leo tukiwa na gazeti la Champion na gazeti la Dimba, ambapo kupitia ukurasa wa gazeti la Champion kuna habari inasema baada ya kutoa South Manula atamba Simba hii kiboko, achekelea uwepo wa Okwi Niyonzima, lakini pia ni wanaume 22 kamili, hakuna wa kuwazuia. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kupitia ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Champion. Pia kuna habari inasema kocha asema nitapambana na ajibu hadi mwisho, kikosi cha Simba cha panda ndege kumfuata Niyonzima Rwanda. Lakini pia kuna habari inayosema Matic atua Mane ahidi makubwa. Katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Champion kuna habari inasema Matic asema ndoto imetimia, pia mambo ya Neymar PSG safi. La gazeti asema nitafanya makubwa Arsenal. Zote ni habari hizo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kupitia kurasa za ndani mwa gazeti hili la Champion. Gazeti la Dimba tukiliangalia kupitia kurasa kwa mbele kwa siku leo limeandika Himid Mao amng'oa Shishimbi, Yanga dili la kamilika ndani ya saa 72. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Dimba kuna habari inasema wamepagawa Baka wa njia panda, Neymar aenda Dubai kupimwa afya, liva ya kaza kwa Coutinho. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi kupitia ukurasa huu wa nyuma gazeti la Dimba. Pia Conte asema Morata bado sana, lakini pia kuna habari inasema Frog asema Mayweather usituaibishe baba. Ni habari hiyo pia ya burudani na michezo ambayo inapatikana kupitia ukurasa wa nyuma gazeti hili la Dimba. Na kwa siku ya leo tumefikia tamati katika uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV na millardayo.com, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo kwa habari zetu nyingi zaidi, lakini pia uwe wa kwanza kupata habari hizi za burudani, michezo na habari kemkem, lakini pia kwa kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Mimi ni Alice Tupa.